Iko Nini. So kuna vile CITAM churches walienda hapo wame release their earnings and ilikuwa very interesting 'cause wali earn 2.4 billion shillings in the year 2024, and walikuwa wame break down like how much every CITAM church ilienda up imeleta. So kuna CITAM Valley Road, ilikuwa like the highest earner, ilibaki imeleta 404 million. Alafu kuna CITAM Woodley ikaleta 253 million, CITAM Karen 215 million, CITAM Thika Road 146 million, CITAM Buruburu 127 million, CITAM Ngong 104 million, alafu others 1.15 billion. So the others combined, because iko mingi kabisa na kuna CITAM Kitengela, CITAM Ngong, CITAM Thika Town, CITAM Kikuyu, CITAM Kiambu Road, CITAM Embakasi, CITAM Athi River, CITAM Parkland, CITAM gani tena jo? Yes, so kuna hizo zote and mpaka CITAM Rongai. So kitu kama CITAM Rongai ili make around 51 million last year. So on average CITAM Rongai brings in 1 million shillings per week. Yes, 1 million shillings per week. And that gets more interesting because now when you think about a church like CITAM Valley Road, you're gonna bring around 8 million shillings per week. And of course when you hear figures like this, niko sure kuna vile zinakubamba sana and you feel like we are doing the Lord's work and it's good that we do the Lord's work, blah blah blah. But personally, nikiona kitu kama hii, I get sad because it shows you how much Kenyans have invested in superstition. I'm sorry to say, but it shows how much we've invested in superstition and how much we've invested in hoping for like someone to come from the sky to save us. And because of that, ile kitu nataka kusema inaenda ku offend a few of you, and as I always say, I'm not out here to try to offend people. Acheki, like that's never my intention. My intention is just for us ku try to find like a solution to history yetu and the life that we're living right now. And the life that we're living right now does not require prayer. It requires action. And that's the reason why for what I'm about to say, kama utakasirika,
Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko.
nasikia toka hapa. And that's all naweza sema. Like hakuna vile church inafaa kuwa ina make 8 million shillings per week. Like, what are you people investing in? Where kuna children's home, kuna, do you know all this does? Hii pesa ya CITAM, it funds their lifestyles. Niko sure salary ya huu pastor, kwa sasa unajua this is a business. I don't want to know who the investors are. So salary ya huu msee niko sure ni crazy, because I've never seen a CITAM children's home after making 2.4 billion, unless I'm wrong. Wacha nibaki nimecheck jo CITAM Children's Home. Okay, naweza kuwa niko wrong, and if I'm wrong, let me correct myself immediately. Okay, kuna CITAM Children's Center. Okay. Oh, ni ya kiki nini? Oh, sir. Okay. I'm sorry about that. But still, no, you should not be contributing to churches. I know. This is just meant to fund nini? It's meant to fund, what are they called? The pastors' lifestyles. This is money because, and I'm not just talking about CITAM alone. If CITAM made 2.4, I'm sure kuna ingine ilitengeneza more money. Mse kama huyu ufala wa toka hapa ndio kae nini, nilicheck majuzi akisema that very soon he'll be owning a helicopter, and that's because of free money. Because the funny thing is, as much as CITAM inatengeneza, tunasema CITAM made like on average a million for every church ile wako nayo, they were making like a million shillings per week. I'm sure Pastor Ng'ang'a yuko kwa hiyo range. Yes, because watu mchuaga kaa gimmick, but you have to wonder why this dude keeps doing this nonsense and he keeps doing it over and over again. He does it because he knows people who know take him as a comedian contribute. People who take him seriously, like he's this thug who became someone loved by Jesus Christ and blah blah blah, he's out now to save everyone, also give him money. But nikiona hizi figures za watu kama CITAM, hata wakuweka nako na hii children's home yao, because let me see, now let me start counting how many children centers they have. So nacheki kuna hii ya Kiserian and which other one is there? Which other one is there? Because hii CITAM ya Valley Road naijua, cause mimi nikigrow up tulikuwa tunaita Nairobi Pentecostal Church.
And I remember tulipelekagwa tukiwa watoi and we were so happy. Those were the days when I still thought Yesu ni Bwana. Then nikaacha kuwa GAY, nikajua mi ndio Bwana. So hizo siku tulipelekagwa church, sijaisahau. And tukitoka chuo we are actually given money. Remember we were kids. This is back in the days kabisa. I think this was like in 1994. Si ni watoi, I think tulipatiwa, kila mtu tukitoka chuo tulipatiwa 50 bob ya kwenda kucontribute, na tulilive. It was like a bus full of kids. Tukatolewa hizo masai za Kiserian. Hiyo time nilikuwa St Patrick's Hill, na tukapelekwa na hiyo Nairobi, tulikuwa tunaita Nairobi Pentecostal those days. That was before it became CITAM. Nacheki, before it expanded and became CITAM. So tulipatiwa 50 bob each. I don't know how many people were in that bus. I think that bus used to carry maybe around, how much was it? Maybe like 36 people, kids plus the teachers, maybe 40. So yeah, tulienda hapo tuka contribute, was it our 2,000 shillings? Might look like very little money, but go and check the prices of stuff during that time. I think a full loaf of bread on the higher side in 1990 whatever was like how much? I think maybe a full loaf was like 10 shillings. 10 shillings. Right now the full loaf is like 70 shillings, so it's 7 times. So hata kama tulitoa around 2K, that was like 14K, and that was just from kids. Now you can try and imagine what the adults were doing, and that's what led to all this expansion. But this shows you, kitana thing that I found interesting in history ya CITAM was the fact that imeandikwa that they did this and walifanya hivi na what else did they do? Walifanya hivi na that is minus tax. Najua minus wakishalipa tax na vitu kama hizo, ndio ilikuwa ina come to hiyo do. Mpaka inafanya nafikiria hii ni tax gani ama mafala wanalipa? Because to me, of course, churches don't pay enough taxes, considering like how much damage religion does to society by promising people that they don't have the solutions, they have to look up for solutions. I think churches should pay a lot of tax, and the fact that Kenyans are ready to always contribute to churches, that would be one avenue of collecting tax. Nacheki. So I'd be using these churches kama nini agents. But hapo ka 2.4, 70% comes back to inaitwa the state. 70% to the state. Alafu 30%, we have to make sure at least 25% goes to charity, then 5% is left to run hizi vitu zingine. Yes, that would be my 2 cents. Churches are dangerous, and the fact that no one sees how dangerous it is to make grown humans believe that virgins gave birth and a white man died on the cross for on our behalf. Na usianze kuniambia, oh, it was not a white man. Majuzi kuna wasee walitoka States wakakuja hapa, wakaenda Kayole wakasema Jesus was black. What happened to them? So walitandikwa. So at least let's agree on one thing. Sisi wote tuna believe Yesu alikuwa white. Sawa? Sawa, sasa tuendelee. So yes, CITAM and 2.4 billion shillings. Watu wamepredict that one day nitaingia church na nitakuwa na preach na nitakuwa nikisema vile Yesu ni Bwana. Yes, those days are possible. It's possible. And it's possible because if you put the money on the table, damn, I can be a snake oil salesman. Yes, promise you that wewe usijali. Najua hapa mbinguni hauoni answers, lakini ukikufa tu hivi, hata dakika mbili haitaisha after ukufe, utakuwa mbinguni tayari. Utafika tu pale, utapata bikira 72. Hapa si bikira, hapa ni nini? Hapa ni unapata asali na maziwa. Okay, hakuna bikira, ni asali tu na maziwa. Okay, utapata asali na maziwa. Asali mwingi kabisa na maziwa mwingi, utakunywa mpaka uchoke kwa jina la Yesu Kristo. Niko neno. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya.
Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu. Unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.